Kocha Romain Folz, bonge la kocha kwangu. Kwa sababu kwa nini nasema hicho kitu? Katika kipindi ambacho ameingia, timu ina wachezaji wapya na wa zamani, na yeye ni kocha mpya, lakini ana ubora wa kuifanya timu isiruhusu goli. Muogope sana huyo kocha. Timu inacheza ina score magoli ya kutosha, alafu hairuhusu goli. Maana huyo kocha ni noma. Huyo kocha ni noma. Mimi nakwambia ule kweli, ni mihemko tu na propaganda ambayo inayotengenezwa. Maana Young Africans usipowazima nje umefeli. Kwa watu wanatumia nguvu kubwa sana kuleta propaganda kuwazima Yanga nje. Unaelewa vizuri? Na bahati mbaya baadhi ya wanayanga wengi wazuri kuingia kwenye mfumo wa kudanganywa. Lakini mimi nawapa fact, kocha wa Yanga amekuja hajaruhusu goli. Ni kocha mpya. Kuna wachezaji wapya na wa zamani, na anakliki mambo yake kwenye kikosi. Nyinyi mnadanganywa wachambuzi gani? Kocha anayekuja haruhusu goli. She, huyo kocha bora sana. Na timu ina score. Maana hiyo timu akiiseto mtatafutana hapa mjini. Ni kocha ambaye anapenda timu yake ishambulie katika maeneo yote. Katikati, pembeni, kulia, kushoto. Wanakupasua Young Africans. Wewe angalia magoli wanayofunga. Wanao uwezo kufunga mipira iliyokufa, wanao uwezo kufunga mipira ya cross, wanao uwezo wa kufunga mipira ya deep center pale. Tazama goli ambalo alifunga Yanga juzi. Pacome Zouzoua kampa tena Andy Boyeli kamba katikati. She, ni mfumo wa kocha. Ndio anakuja kusema oh, kocha anabebwa na uwezo wa wachezaji. Aliyowapanga wachezaji uwanjani nani? Si kocha. Sasa kumbe anabebwaje? Lazima wasaidiane bwana, nataka ufanye hivi, nataka ufanye hivi. Kocha ule ana mchezaji ambao umuelewe wewe, yeye anakwenda kumuibua. Ni kitu mbaya. Yaani Fadlu Davids, I mean huyu kocha Romain Folz ni sawa na mwalimu ambaye anafundisha walimu wote darasani wanaelewa. Yaani hakuna mbumbumbu yani. Wote wanaelewa. Kwa nini? Anaweza kamuibua Chikola anakusurprise. Akimuibua Nkane anakusurprise. Akimuibua fulani anakusurprise. Inua kwako. Kocha Fadlu Davids msimu uliopita kainua si Nkane kajiweka. Akamuinua si Kevin Kijili kajiweka. Umeona hayo matatizo hayo? Maana yake nini? Yule ni kocha ambaye anajua nini afanye. Kocha Romain Folz ni mwalimu ambaye darasani kwake wanafunzi wote hakuna mbumbumbu, hakuna kumiduni. Ndio maana akiingia Kouma imo, akiingia fulani imo, akiingia huyu imo. Na mechi haishi dakika 45, watu washakariri kwamba ukimaliza dakika 45 tu umemaliza game, magoli yakirudi. Watu mmoja dakika 45 umeteseka sana, ni mpira. Yaani taki wewe uje uwanjani na matokeo yako mfukoni kwamba mnakwenda kushinda tu. Haiwezekani. Ipo siku Yanga itafungwa. Ipo siku Simba itafungwa, ndio mpira. Ipo siku Simba itashinda, ipo siku Yanga itashinda, ndio mpira. Sasa wewe unatoka zako huko, mpira ni mbaya, kimekwenda kimerudi, sawa, timu imeshinda. Haya, pata picha leo Yanga imeondolewa, Simba mganga kafa imeenda raundi inayofuata. Na anachekwa hapa mjini. Anakuuliza naye anachekwa leo. Huyu aliyetolewa. Kwa kikubwa angalia, wametoka ASEC Mimosas ambao wana mwendelezo wa kufika quarter final kila msimu. ASEC Mimosas wametolewa. Unaelewa vizuri? Maana nini? Hawakuchanga karata zao vizuri. Wao walihisi wanacheza kama ligi ya Cote d'Ivoire. Kumbe ni mashindano ambayo ukifanya vibaya unaondoka. Unaelewa vizuri? Yes, Simba wapigani makofi kwa bahati mbaya. Ndio hayo matatizo yenyewe.
Tumeona Chuma kwa upande wa Prince Dube unazungumziaje? Maana tumeona baada ya Boyeli alivyoingia kuna kitu kidogo alionyesha.
Yeah, nadhani Andy Boyeli akiendelea kukaza, unajua mchezaji bora anajitambulisha kiwanjani, na mchezaji ambaye ni mpeche mpeche ni ngumu sana kujitambulisha kiwanjani. Kiukweli Dube ana deni kubwa sana na wanayanga kwa namna ambavyo anavyokosa nafasi namna ile, ana deni kubwa mno na wanayanga Africans. Kwa anapaswa kubadilika, lakini vyovyote vile mimi maoni yangu Dube msimu ujao astahili kubaki Yanga Africa. Astahili kubaki Young Africans. Hutaki kuwa na striker anakosa goli 5. Haiwezekani. Nafasi 6 unatumia moja. Haiwe msiba huo. Dube astahili kubaki msimu ujao Yanga Afrika, huo ndio kweli. Maana yake akibaki mtakuwa mnashika kichwa kila siku. Aya, aya, haiwezekani. Kuna muda bidi mshangilie. Sasa aya, aya, haiwezekani. Kuna muda bidi mscore magoli. Hii tunamwambia ule ukweli Dube. Viatu vya Yanga kwake ni vikubwa.
Nilisema tangu msimu uliopita, Dube Yanga sio KMC. Hii sio Azam hii ya miaka hiyo, tofauti na hii. Yaani ukifungwa kuna anaulizwa, mnarudi pale VIP mnakunywa chai mnaenda kulala. Haiwezekani. Burudani kwa wote. Hakuna mambo ya kishamba hayo. Huku ndio maana hata kocha wa Yanga kusemwa vile kwa sababu ni kocha yuko kwenye timu kubwa. Yuko kwenye timu kubwa. Yule Ibenge hata afanye nini kule, hutosikia hata anapiga kelele. Ila Ibenge yuko Simba Yanga, pressure yake ni kubwa. Lete utani uone. Vita pressure ya Simba na Yanga ni kubwa kuliko ya Vita Club na Mazembe huko. Nakwambia, kwani dabi yetu ndio kubwa kuliko ya kwao? Sasa kumbe wanafi dabi ya mchezo. Kwa maana yake nini? Yuko kwenye eneo la utulivu. Huyu alihitajika na Simba na Yanga akatema nyonga akasema mimi siji.
Akajua kibarua kwa
Kufundisha Simba na Yanga sio mchezo. Kwa sababu ubaya wa kufundisha Simba na Yanga, kila shabiki au kila mwanachama naye ni kocha. Mpira mbovu, mpira mbovu, nenda kacheze wewe, kafundishe. Kwa Ibenge kukimbia Simba na Yanga sio kwa bahati mbaya. Kaenda timu yenye utulivu kule. Ukishacheza maziwa, umepumzika, burudani kwa wote, tunaangalia TV, bidhaa bora, tunashangaa tulia. Simba Yanga? Ah, wewe hapa basi ala nini? Wewe ukitaka ujue Simba na Yanga watu ambao watabiliki. Umeona kocha Fadlu Davids yule? Wana Simba wanakaa kocha mwendo wazimu saizi. Eti kaihujumu timu. Kwa hiyo akubali ujinga. Leo anamuona kama hana maana. Haiwezekani. Lakini kocha ambaye amekuja kuwatoa matongotongo Simba, jamani kuna fainali na nyie kuipata medali ya mshindi wa pili sio mbaya, aache kweni.
huenda bila Fadlu asingefika.
Wasingefika ndio. Simba bila Fadlu msimu ule Confederation wasingefika fainali. She kocha kaumiza kichwa. Kocha Fadlu anafundisha Simba, akitoka anatafuta amoxicillin, anatafuta Panadol.
Kwamba vichwa
Advance, kichwa kinauma. She kufundisha mtu mwenye kichwa kigumu kazi, waulize walimu shule ya msingi huko watakwambia. Au walimu wa nasari.
kwa hiyo wachezaji wa Simba vichwa vigumu tu.
Ah, inategemea. Na ndio maana nakwambia kufundisha mchezaji mwenye kichwa kigumu ni kazi. Simba msimu uliopita wamshukuru sana Fadlu. Amepambana kwa nguvu zake kwa kushirikiana kwa lugha moja na wachezaji. Ile timu sasa amekuja makocha wengi. Amekuja Benchikha na Super Cup yake hapo. Katoboa. Mechi imeisha anabaki uwanjani peke yake kana wanga vile. Unaelewa vizuri? Amekuja Robertinho hapa. Kafeli. Alikuja Pierre Lechantre, kafeli. Amekuja Didier Gomes da Rosa, kafeli. Amekuja Pablo Franco Martini, kafeli. Lakini kocha wa mpira Fadlu Davids, ostadhi huyu, akaipeleka Simba finali. She, sio mchezo. Ni kosa la jinai kumtukana yule kocha. Ni uendo wazimu wa kutupwa. Fadlu ni kocha ambaye kanyooka. Uswahili hataki. Huyo akaamua kula nyoya. Katembea zake mapema. Sifanyi kazi kufanya kazi na Waswahili, kaondoka zake. Katembea.
Sasa Chuma upande wa Andabwile mzee.
Andabwile ndio kivutio kwa hivi sasa na ndiye kiungo ambaye katika mashindano ya CAF, ligi ya mabingwa tena, ndiye kiungo mwenye goli mbili, nitajia wa kwako. Kagoma na ngapi? Manake Andabwile ana ubora saizi. Amekuwa na kitu. Manake mimi Andabwile na Kagoma namchukua Andabwile. Kwa sababu ni kiungo ambaye ananipa vitu vyote, ana score na kaba. Wewe unampa nani? Wewe unamchukua nani hapo? Manake Andabwile mmoja, Kagoma watano. Mpaka sasa hivi kwenye hadhi, kwa sababu ukienda hata sokoni, si ndio? Kiungo deep six ana score magoli mawili mpaka sasa hizi. Brand yake thamani yake lazima iwe kubwa. Kwa Kagoma mmoja.
Unamwita ya Toure.
Ya tu, yes. Yani kiungo mvuto, yani Azizi Andabwile, Azizi mmoja, Kagoma saba. Na kwamba leo uhalisia ana goli ligi ya mabingwa.
Goli mbili.
Ana goli ligi ya mabingwa, ana goli mbili. Nawaambia Simba, uhuni wa kupigana uwanjani, adhabu kutoka CAF inakuja nyingine, haijaisha. Simekosa washabiki mechi ya Gaborone United, adhabu inakuja nyingine.
Kosa lile lile Chuma.
Kitendo cha kumtupia makopo ya maji machafu rais wa CAF kufanya vurugu kwenye mechi ya Berkane finali, adhabu inakuja. Msione kama sisi CAF tumekaa kimya,
Upo kumbe.
uchunguzi tunaendelea nao, adhabu inakuja ndio, kwa sababu haiwezekani upewe tuzo mwisho wa siku eti ufanye madudu ya aina ile, haiwezekani. Wanipata vizuri? Walifanya fujo kwenye mechi na Almasi, ripoti imetoka, watu wameadhibiwa milioni 200. Sawa, milioni 212 na kukosa washabiki. Sasa adhabu inayokuja hiyo ni kubwa zaidi ya hii. Nisikilize mimi, Adhabu inayokuja ni kubwa kuliko hii. Haiwezekani tukaendekeza uhuni wa kupigana pigana uwanjani. Haiwezekani. Na kuna muda mwingine inawezekana hata Soa anashindwa kufanya kazi nzuri Simba kwa sababu walimtupia makopo ya maji machafu KMC hapa, malipo duniani.
Huenda anaogopa labda pressure.
Pressure ya nini? Analipa pale.
Ah?
Ndio maana yake. Soa anailipa Simba.
Na maana anafanya makusudi.
Soa atajua yeye.
Ah?
Wewe umemtupia striker huyu maji machafu. Leo tegemea akupe nini? Haiwezekani, ni mambo ya kishamba haya. Kwa adhabu, na waambieni kweli, adhabu inakuja. Kuna mmoja wa Simba anahusika kushika fimbo si ile bomba kuchapa wenzake. Aache mambo ya kihuni. Kama ana ubavu, nilitegemea kuona yule ambaye anachapa wenzake Simba yule, na ni mtu mzima, nilitegemea kuona anahimiza wanachama, sawa, wajue kwa nini msimu huu hawajafanya mkutano wa kikatiba kujua timu yao inajiendeshaje. Uenda kupiga watu kwa sababu anazungumza ukweli. Ni mambo ya kihuni kabisa na ni ushamba. Ni ndugu yangu lakini namchana live. Sikatoka Mbeya huko. Aache ushamba, ujinga kabisa ule.
Sawa sawa.
Kwa mtu asiseme kweli. Kwa mtu akisema au akakosa goli ni kosa. Kwani au akapata goli?
Kosa tunaona.
Ah, wote tumeangalia mechi. Kwa mtu akisema ukweli kosa. Hii timu ndio maana inashindwa kufanya vizuri mbele ya Yanga hii.
Ah?
Kwa sababu ina mambo mengi ambayo sio sahihi, mpaka washabiki wameshaingia kwenye mfumo. Eti shabiki akiongea ukweli kosa. Leo kuna washabiki walikuwa wanaongea uhalisia wa Simba, timu yao itoke pale ilipo ije sehemu nzuri. Leo ishapewa posho. Sasa hivi yaka wapo Karume pale.
Ah?
Wapo Karume pale, yani wao ni kusifia tu ujinga. Haiwezekani.
Kwamba timu hata
Kwa mtu akisema alichokifanya Soa kukosa goli la wazi sio sahihi ni kosa. Wewe ushasikia na Yanga wanapigana issue ya kumsema Dube kwamba Dube amekosesha Yanga Africans magoli. Umesikia? Ndio tofauti huo sasa kati ya washabiki wa mpira na washabiki makelele, washabiki mihemko. Dube amekosa goli 5 Angola.
yeah, yes.
Umeona katika interview za wana Yanga wanaongea wamegombana kwamba mmoja akashikilia bomba akawa fundi bomba hata kutandika wenzake. Haiwezekani, mambo ya kishamba. Eti leo nitapiga mtu anasema sema vibaya, wewe ndio wazimu nini? Aache upumbavu.
Sawa sawa.
Huo ndio uhalisia na tutamsema ule ukweli. Awaambie watu wake, jamani, kwa nini msimu huu hatujafanya mkutano mpaka dakika hii hatuelewi. Hii timu ni ya wanachama au ni mashabiki? Waenda kupiga wenzako halafu iliweje? Aache uhuni, namuonya kuanzia leo, na akiendelea na kumshona. Namjua si ndugu yangu, nitaendelea kumshona. Aache uhuni.
Sawa sawa.
Yes.
Namaliza vipi chuma hapa?
Aache uhuni anayepiga watu wake Simba. Aache uhuni, ni mambo ya kishamba yale.
Sawa sawa.
La kumaliza ni hilo, aache tu ushamba.
Bana.
Kesho si ligi kuu wala mna shida. Wala tutakutana ngoja.
Bana, nashukuru sana.
100 100.